Naitwa Mwalimu Abilius Wamala, msimamizi mkuu wa shule za Fountain Gate Academy Tanzania. Siku ya leo tumekuwa tukitoa tuzo kwa wanafunzi kutokana na shughuli walizokuwa wanazifanya kipindi cha likizo. Na tunaamini Fountain Gate Academy sisi tunazo nguzo zetu. Nguzo ya kwanza ikiwa ni maarifa, lakini ya pili ikiwa ni hekima kwa maana ya wisdom, lakini pia tunavyo vipaji kwa maana ya kuibua na kukuza vipaji vya wanafunzi. Tunafanya shughuli mbalimbali wakiwa shuleni, lakini pia watu tunawa encourage au kuwatia moyo na kuwashawishi wazazi waendelee kuwasimamia wanafunzi hawa kipindi wanapokuwa likizo. Kwa maana hiyo tumekuwa na vitu mbalimbali ambavyo walikuwa wakifanya kipindi cha likizo, wakiwemo kutangaza kwenye TV, lakini wengine walikuwa wakiandika, wengine wamekuwa na ushawishi kwa mitandao, na niseme wamefanya vizuri na tumetumia utaratibu mzuri. Moja ulikuwa ni wa kura, na waliokuwa wameshiriki kwenye tuzo hizi ni wengi sana, mpaka hawa tuliowapata ni wale wachache tu waliokuwa na ushawishi au na kura nyingi zaidi. Na tulitumia mitandao yetu ya kijamii, kwa maana mzazi aliweza kupiga kura kutumia mtandao wa kijamii, lakini ikiwa ni namna fulani ya kuhakikisha huyu Mtanzania mdogo tunaanza kumexpose kwenye maisha yake ya baadaye hapo anapokuwa mkubwa. Ni bora tukaanza akiwa chini kusudi anapokuwa baadaye, hata walimu watakaokuja kuendelea naye wasianze kupata shida. Tumejihakikishia kwamba wanafunzi hawa wamepata kura ambazo ni za kweli, na tuendelee kuwatia moyo hata wale ambao walishiriki lakini hawakuweza kupita kwenye tuzo hizi, waamini kwamba siku nyingine wakijaribu watapata tuzo hizo. Wanafunzi wetu ni dhahiri kwamba wana vipaji vingi, na tuseme ukweli kwamba hatuwezi kuibua kila kipaji, na tumejua kama shule tuna nafasi yetu, lakini na jamii inayo nafasi yake, na ndio maana wakati huu sasa tumeamua kwamba mzazi naye ashiriki kuhakikisha anatambua kile tunachokifanya kama Fountain Gate, na yeye atupe mchango wake. Tunatambua kwamba wanafunzi wanakaa muda mrefu wakiwa shule, lakini pia na kipindi tunapofunga shule wanakuwa karibu na wazazi wao. Kwa na wazazi tumewapa jukumu la kulea na kutusaidia kuibua vile vipaji hata ambavyo tulikuwa tuvijui. Huu ni msimu wa kwanza. Msimu wa kwanza tumeanza mwezi wa 6 ambao tumehitimisha leo mwezi wa 7, lakini pia tunaamini tutakapofunga mwezi wa 9 tutaendelea na zoezi kwa maana ya msimu wa pili, na tutakapofunga mwaka wa taaluma mwaka 2021 tutakuwa na msimu wa tatu kwa maana ya mwezi wa 12. Tumekuwa na mawasiliano ya karibu na wazazi kwa maana watusaidie kujua shughuli ambazo wanazifanya wanafunzi hao wanapokuwa kipindi cha likizo. Na kwa kufanya hivyo tumewashirikisha wazazi, na wazazi wao wenyewe wakawa wanatupa taarifa kwa ukaribu. Tulitengeneza kamati ya kuratibu tuzo hizi na ndiyo maana tumeweza kufikia hapa. Na niseme walioshiriki wanazidi wanafunzi 200. Lakini unaweza kuamini kwenye wanafunzi 200 tumepata watu watano tu ambao wameweza kupigiwa kura nyingi zaidi. Kwa hiyo wazazi wameshiriki kwa kiasi kikubwa kwa kushirikiana na kamati teule iliyokuwa inasimamia tuzo hizi.